Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na darsa ya Surat Al - Anbiya na hatujamaliza kuelezea aya ya 83 ikiunganisha na aya 84. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Nakumbuka Ayub alayhi salam, wakati idh nada rabbahu, alipomwomba Mola wake, alipomwita. Na nidaa tulisema ni kuita, ikiwa binadamu kwa binadamu, lakini kwa mja kwa Mola inakuwa ni kuomba. Walmunada walmunaja kama tulivyoelezea, ni kuomba kwa moyo, yani kwa ikhlas na kwa taratibu na khushu, almunaja. Lakini nidaa, wakati wote unapotoa sauti yako ukaomba, ukamwomba Mola kama alivyoomba Ayub alayhi salam, lakini kuomba kwake kwa udhalilifu na kwa heshima, na sio kwamba alikuwa akishtaki, bali akiomba. Wa Ayuba idh nada rabbahu, kasema nini? Kasema anni, ya kwamba mimi masani yadhur, masani yadhur, yani masani kunigusa, almas bi maana kugusa, wadhur sio dhar, kama tunavyosema dhur ni yale yanokusibu katika mwili, nayo ni maradhi, adhur kwa dhamma, na dhar madhara yote mengineyo inakuwa kwa fatha, dhar wa dhur. Anni masani dhur, kwamba mimi yamenipata maradhi, lakini sio kwamba ana complain, lakini anasema wa anta arhamur rahimin. Tazama kwamba ili asimjie mtu akasema kwamba tazama Ayuba kama kwamba anasikitika kwa Mola wake na ananung'unika kwamba kama kwamba Mwenyezi Mungu amemuonea. La, kampa sifa yake kwamba wenye kurehemu wote basi anta arhamur rahimin. Hapo dua kama hii, na inatakiwa kila mtu anapokuwa na maradhi awe anasisitiza kuomba hivi, aseme nini? Rabbi inni massani dhur wa anta arhamur rahimin. Huyu ni mwenye rehma zaidi kuliko wengineo. Na ikiwa maradhi yameendelea akakusibu kwa sababu yoyote ile, unaona huponi, la usilaumu. Katika jumla za rehma za Mwenyezi Mungu, maradhi yale yanakuondoshea mengi sana katika mambo uliyofanya. Naam, wa anta arhamur rahimin. Kwa maana hapa ikaja kwa Ayubu akajibu fastajabna lah, basi tukamwitikia tukamjibu. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea yale alikuwa nayo, yale ya maradhi. Mara tunasoma aya hii lazima tuende katika Sura Sad tutizame pametajwa nini kule. Aya katika 41 ya Sura Sad, wadhkur abdana Ayub, wadhkur abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Hivi ndivyo ilivyokuja katika aya 41 kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii, huyu mja wetu Ayub, our servant Ayub, when he cried to the Lord, to his Lord, alipokuwa anasema nini? Anni, ya kwamba mimi masani ya shaitanu binusbin, kwamba nini? Anni masani ya shaitanu binusbin, kwa hakika shetani amenifikishia udhia wa adhab, na adhabu. Na shetani kumfikishia udhia ni yale yaliyomfika yakawa hana raha, Hana raha kabisa, anamtia wasiwasi ya kila aina ya shetani. Ndo hapo akasema masani shetani. Na tumesema kabla neno mas bimaana kuna tofauti baina kusema mas na mask. Yamsak, masaka amekamata, kushika kitu kwa mkono popote, lakini masa yamemgusa. Ndio tunasema ziada albina ziada almaana, kila neno likijengeka zaidi kwa maneno zaidi, harufi zaidi, na neno la maana kubwa. Kwa hivyo ikiwa yamsaku bimaana nini? Kwamba ameshika, basi yamsas au massa yamsas, walam yamsasni bashar, kama alivyosema Bibi Maryam al-Adhra, wala hajanigusa, yani kugusa kidogo mas, naogopa yamasaka adhabu min arrahman, aliposema Nabii Ibrahim kumwambia babake, sipendi hata kuguse. Kwa hivyo mim sin mas, mim sin sin mas na masaka, kukiongeza ka, yani kushika kwa nguvu, mas kugusa tu, hata kuonesha kwamba hata lini yale maradhi yaliyomsibu akamfanya amekaa muda wote, katumia kwa neno jepesi kabisa kwamba amenigusa tu maradhi, au shetani amenitia wasiwasi, amenisababishia maudhi. Animasani ya shetano, kwamba shetani amenifikisha nini binusb, nusb bimaana udhia wa kila aina, wa adhab na adhabu. Ndio hapo tena utaona kwamba ni Satan, kama nilivyosema, Satan has afflicted me with distress. Distress na nini tena, and suffering pia, adhab. Ameniacha na safa kweli. Basi ukilinganisha baina ya Surat Anbiya aya 83 wa Ayuba na Ayub na zimekuja kama tulivyoelezea darasa iliyopita kwamba ni mlolongo na kuendelea kwa kutaja habari ya mitume mbalimbali. Lakini hapa ukitizama aya 41, wadhkur ya Muhammad, namtaje au kumbuke. Na kwa sababu sura hii tokea mwanzo, tunatoka kidogo katika maelezo yetu kwamba tokea mwanzo sura Sad hii, Sad al-Qur'ani dhikr, yenye kubainisha na kudhukuru na kutaja. Kwa hivyo dhikr utaona zimekuja kwa mchiriziko. Wadhkur abdana Ayub, utaikuta tena nyingine wadhkur abdana Ibrahim, utaikuta pia, utakuta wadhkur Ismaila walyasa wa dhal kifl wa kullu min al-akhyar. Hadha dhikr, hiyo ndio dhikri tena kuelezea. Kwa hivyo sura hii, sura Sad, sura dhikri kama tunavyoona. Tukirudi tena katika aya yetu hii ya Sad ilivyosema, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nini? Urkudh birijlik. Dawa yake hapa imekuja nini? Urkudh birijlik. Kaambiwa rakdhi, sisi kwa lugha ya kisasa tunatumia ni kupiga miguu kwa spidi na haraka, yani kwenda mbio. Rakdhi tunasema sisi running, lakini hapa bimaana sasa urkudh birijlika, piga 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 kwenye ardhi kwa mguu wako, wala huna haja kutaharaka, hapo hapo piga kwenye mguu wako. Basi pale ukipiga yatatoka maji. Hayo maji yanatoka na hadha mughtasalun, hadha mughtasalun, haya ni maji ambayo almau alladhi yughtasalu bihi mughtasal, maji ambayo yanatumika kwa ajili ya kukogea, Kwa hivyo ndio, au ya kuosha chochote. Kwa hivyo natumia mughtasal. Hadha mughtasalun, tena baridun, kwa ajili ya kukogea mughtasal. Na halafu kaambiwa washarab, na kwa ajili ya kunywa. Kama inavyosemekana, kapiga pale chini yake kwa miguu mara ngapi, maji yakatoka chini ya ardhi baridi, akaogea. Baada ya kutumia maji kwa kuoga, wallahu aalam, Kwa ajili ya kuondoa maradhi ya nje ya kiwiliwili, na alikuambiwa washarab, halafu akapiga sehemu nyingine karibu pale pale, yakatoka maji mengine, akaambiwa haya kunywa sasa. Kwa hivyo hii ni medicine kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu kamjalia ni dawa kwa ajili ya kusafisha magonjwa yote yaliyokuwa ndani ya mwili wake, ndani ya tumbo lake, ama ya kuoga nje, kuondoa madhara yote yaliokuwa katika viungo vyake, katika mwili wake nje. Hadha mukhtasarun baridun wa sharab. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoelezea aya hii, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuondoshea kama ilivyokuja katika aya 84 kule, fastajabna lahu, tukamwitikia Ayub, aya 84 katika Al - Anbiya, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea yale aliyokuwa nayo ya maradhi. Hilo ni moja, lakini sasa kuna nafila na mengine akapewa pia, ambayo inataja katika aya hii, waatainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Sikasema anta arhamur rahimin, hii yote kapewa na mengineyo, rahmatan min indina. Hii yote rehma kutoka kwetu sisi, rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Aya hii tutaelezea kipande cha pili cha aya 84 kwa uzuri zaidi. Hapa tutasita hapa, lakini tujue kwamba Ayub hajaomba ila baada, kama ilivyosemekana kwamba mkewe alikuwa akishika kumwambia, mwombe Mola wako, wewe unajibiwa dua yako ukiomba, mwombe akuondoshee maradhi. Na Mwenyezi Mungu anasema wadhkur abdana. Hii abdana sio nuni ya wetu sisi, ni kuongeza sharaf na hishma kwa kipenzi chake huyo Ayub as-Sabur, mwenye subra ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo abdana, Mwenyezi Mungu asema mja wetu huyu, wadhkur abdana Ayub. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fakashafna bihi, anaposema fakashafna ma bihi min dhurr, vipi ya Rab? Ndio hii katika sura Sad, urkudh birijlik, piga piga kwa mguu wako, uoge, upige pige tena na unywe. Urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, na haya kwa ajili ya kunywa. Halafu ndio ile alivyosema tukampa ziada nafila nyongeza, tukaambia nini? Halafu aya ya Anbiya aya 84 ilipokuja akasema nini? Waatainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Hapa akasema nini? Wawahabna lahu, katika aya sura Sad, wawahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna. Kule kasema min indina, hapa rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Huku kasema wa dhikra lilabidin, hawa abidina ndio wanapewa sifa nyingine, liulil albab ashabul uqul. Kipande cha pili inshallah katika darasa ijayo. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.